Wekundu wa Msimbazi Simba wameanza safari yao ya michuano ya kimataifa kunako kombe la shirikisho barani Afrika vyema katika hatua ya makundi kwa kuondoka na alama tatu muhimu mbele ya FC Bravo, mchezo ambao umecheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na Simba kupitia mkwaju wa penalty wa Jean Charles Ahoua umewafanya Simba waondoke na alama tatu muhimu katika huo mchezo, lakini pia waweze kuondoka na clean sheet kwa sababu hawajaruhusu goli lolote katika huo mchezo. Lakini kubwa zaidi ni kile kitu ambacho amekifanya Musa Pinpin Camara, kiwango bora zaidi akikionyesha katika mchezo dakika 90 akifanya save za kutosha, lakini kubwa zaidi ni penalty ambayo alisababisha Kibu Dennis kwa mchezaji wa FC Bravo, lakini Musa Kamara Pinpini akasimama vyema katika lango na kuweza kuisave ile penalty na Simba wakawa salama hadi dakika 90 za mchezo. Moja ya kitu ambacho kinazungumzwa kwa kiasi kikubwa hata na mashabiki wa Simba ni namna ambavyo hawajaridhishwa na performance ya timu kwa ujumla kunako kikosi, ukiachana na Musa Kamara ambaye ameonyesha performance nzuri, mwingine ni Hamza pia amezungumzwa kuonesha performance nzuri, lakini kwa kiasi kikubwa wachezaji wengi wote wa Simba hawakuweza kucheza vizuri. Dakika 45 za kipindi cha kwanza huenda wangefanya zaidi ya kila ambacho kimeweza kuonekana, lakini mambo yakawa tofauti hadi dakika 90 za mchezo, bao moja likasalia hilo hilo ambalo lilipatikana ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, na FC Bravo dakika 45 za pili wakaonekana kuwa na uhai kwa upande wao. Mambo ndio yametokea hivyo kwa Simba wakianza vyema, kikubwa anakuambia alama tatu muhimu wameweza kuzipata, haijalishi wamecheza mchezo wa aina gani, kilichoangaliwa kwao wameshinda katika uwanja wa nyumbani. Maoni yako tujuze, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.